Mchezo wa siku ya leo kati ya Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman. Habari zenu?
Nzuri sana.
Nzuri.
Wazima?
Mzima.
Nzima.
Mnajua Kiswahili vizuri?
Asante.
Okay. Kipi kilichowavutia siku ya leo kuja kuwafanya mje kuangalia mechi ya leo? You know little English.
Yeah, we know it.
Swahili.
Yeah, a little bit of Swahili.
Kidogo sana.
Okay, so we're gonna try. What makes you to come here watching the today match? The match of today.
We went to a different game at a smaller stadium, but we wanted to go to a game at Benjamin Mkapa.
So you are Young Africans fans?
I am, for sure.
And you?
I'm a Simba fan, but for today I'm a Yanga fan.
So yeah, we have Simba and Yanga.
Yes.
Deal.
What do you like from Simba?
My host family was a Simba fan, so I'm a Simba.
And I remember earlier you told me you came straight from America.
No, we're students in Arusha.
In Arusha. So when do you start knowing Simba?
In October, early October.
This year.
Deal.
Okay. So who just let's say, who just motivates you to love Simba? A prayer.
My host family in Arusha.
No, about a prayer of Simba.
Oh, a player?
Your favorite prayer.
Valentino. Valentino?
And you, about Yanga?
I'm a fan because of my family as well. I haven't been to a Yanga game yet. I don't know any of the players. We only watch them on TV.
Have you watched the Simba and Yanga game?
We watched the game.
You were here?
No, on TV.
No, on TV with our...
Oh, so Simba, you just lost that game, huh?
I know, I know.
How do you feel?
Not great, but it's okay. We'll come back from that for sure.
Okay, so thank you for today.
You're welcome.
So you are praying Yanga to win.
Yes, of course.
Yeah, duh.
No, for sure. Yes.
Yes.
But here in Tanzania, we know fans of Simba don't play good for Yanga.
I'm not a Tanzanian. I like all sports players.
It's the culture for those two teams. They don't have each other.
Well, we do.
We love each other. We're friends.
Okay, thank you so much.
You're welcome.
Mwandishi wa habari, kuna Baka, ule moto ni hatari. Pale roundabout kwenye kitovu kuna Aucho. Huyu Aucho anatisha, zile rasta zake ni sana mshahara wa Shabalala. Ndugu mwandishi wa habari, sijamaliza. Kuna mtu mmoja anaitwa Pacome Zouzoua, alikula sahani 300 za pilau. Kila siku anakula mbuza na mmaliza mpaka na mkia. Akikimbia pale, serikali inatudanganya, oh, uwanja wa taifa tunaujenga, uongo. Nani Pacome kakanyaga kanyaga nyasi kila siku anadidimiza. Huyu mtu ditu ditu limetoka kule, nani yase kilile. Aziz Ki. Aziz Ki mwanangu akipiga shuti. Manula sio unaona sasa hivi hadaki. Kwa nini baada ya Aziz Ki kuja Manula kakaa pembeni? Alipigwa mikono mpaka sasa hivi na umo uongo. Manula bado kijana kashalemazwa na Aziz Ki. Yaani Yanga nzima, kikosi chote cha Yanga ni sawa sawa na Barcelona, Madrid, Manchester, ndio kikosi hiki kimoja cha Yanga. Akili moja ya engineer inavyofanya kazi ya kimipira sawa sawa na kikosi chote cha Azam na Koro.
Kumbe ni kubwa namna hiyo.
Hey, Yanga kubwa wewe. Yanga ni baba lao. Yanga Konki Master. Unavyoiongelea Yanga unaongelea Barcelona, Real Madrid zile kule, lakini Simba hata mawantilia wanaopika chakula akivaa jezi, Simba akiingiza kikosi Simba anafungwa.
Sasa mechi hiyo itaisha ngapi ngapi?
Nakuambia hivi, narudia tena. Ndugu mwandishi wa habari, narudia tena. Kesho Simba asiposuru Simba kesho. Narudia tena, navua na miwani Baba Rabiat. William wa Simba yuko wapi? William Koro yuko wapi? Mechi nimeshaiona. Kwa kikosi cha Simba kilivyo kibovu, Ateba mfupi, Shabalala na vidonda vya tumbo. Nani Kibudeni Sinyega sasa hivi anataka kufanywa massage. Kesho mechi ni suruhu. Wasipo suruhu kesho, naomba washabiki wa Simba wasiniogope, yani wasiogope kabisa. Wasiniogope. Wachukue panga, lile panga refu lile. Wanikate mguu ka. Alafu huo mguu wautwangie kisamvu. Mama yangu mzazi aliyenizaa nani Simba kindakindaki, yeye ndo atwange kisamvu. William wa Simba hawana hesabu ko ko ko. Na serikali yetu tukufu ndiyo tuletea amani Tanzania, na mpaka leo tuna amani iliyotuondolea majanga ya dunia. Majanga ya dunia tunasikia nchi zingine. Ikisikia hiyo habari kwamba Baba Rabi atakakatwa mguu, ile swala isingilie. Kesho Simba mnakula pacha. William wa Simba kesho pacha.
Lakini wao leo wanasema wanakuja kushuhudia kile ambacho walishuhudia dhidi ya Tabora United au Simba.
Nani Simba? No, wasikalili. Wasikalili ndiyo Simba ani Tabora alitoa mchezoni na Azam, lakini Yanga iweze ikapigwa marais.
Mpira ulimdundia Tabora, sijakataa, ukamdundia Azam, lakini uwezo ukadunda tena kwa Al Hilal. Hii ni Yanga ndugu mwandishi wa habari, kuna Boka. Boka juzi alipigiwa simu Mwanza, mwizi wako tumemkamata. Boka alitoka Dar es Salaam dakika 30, kakimbia na mguu kaenda Mwanza, kamtia mwizi ndani, katoka Mwanza na mguu kakimbia mpaka hapa. Boka ana vikombe vitatu vya riadha, alikuwa mkimbia riadha yule. Juzi alikula mbuzi wawili akawamaliza. Huyu ndo Boka. Nani injinia amemtoa mbinguni kabisa, kashushwa na Mungu. Ukimwangalia hapa kwenye kwapa ana muhuri wa Mungu. Kacha nenda ukachezee Yanga. Aziz Ki unamjua wewe? Aziz Ki unamjua?
Lakini ndo hapo hapo.